Sekta ya kilimo imeelezwa kuwa ndio nguzo muhimu zaidi katika kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na kuelekea uchumi wa kati kama inavyoainishwa kwenye mkakati wa maendeleo kuelekea mwaka 2025. Mwanahabari wetu Esther Amandus Zemula ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika uzinduzi wa ofisi mpya ya SAGCOT Center Limited Kongani ya Ihemi katika mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza amesema uwepo wa ofisi ya Kongani ya Ihemi utaongeza ufanisi wa kuratibu mikakati na mipango ya wadau wa kilimo, ikiwa ni utekelezaji vipaumbele vya SAGCOT katika kupanua wigo wa kiutendaji kama ilivyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa Kongani ya Ihemi ulioandaliwa mwaka 2015.
Katika kuhakikisha hili linafanikiwa, hatuna budi kusimamia kwa dhati kilimo chenye tija kitakacholeta mapinduzi na kuinua kipato cha wakulima wetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kuendeleza kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania, SAGCOT Center Limited, Bwana Geoffrey Kirenga amesema SAGCOT kupitia mpango wake wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi imedhamiria kwa dhati kuleta mapinduzi ya kijani katika sekta ya kilimo kwa kushirikisha zaidi sekta binafsi na wakulima wadogo, ambapo eneo la SAGCOT limegawanyika katika kongani sita ambazo ni Rufiji, Kilombero, Mbarali, Ludewa, Sumbawanga na kongani ya Ihemi inayojumuisha mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe.
Hapa tumefungua ofisi hii, ndio hatua ya kwanza ya SAGCOT kuanza kufanya kazi zake rasmi katika maeneo ya mikoani. Unajua kilimo kinafanyika katika maeneo ya mikoani, katika wilaya na halmashauri zetu, lakini kwenye vijiji na maeneo ya wakulima. Wakulima wengi katika mkoa wa Njombe na Iringa wako katika maeneo ya vijiji, na kusudi tuweze kufikia kwa ufanisi zaidi inabidi tuwe na ofisi kama hizi.
Nawahamasisha sana wana mkoa wa Iringa, hasa wanawake. Imetuokoa sana. Kwanza vitu vidogo vidogo tunajikimu sisi, sio mambo yote mpaka umsubirie mwanaume. Alafu kwa mfano watoto wamekuwa wanasoma sekondari mpaka chuo kikuu wanakuwa hawana ajira. Wakirudi huku tunawafanyisha kazi sisi hapa, tunawapa vibarua, wanapata vijisendi vyao, wanaendelea kuishi.
SAGCOT imejipanga kuhakikisha kwamba kilimo cha Tanzania kinakuwa cha kibiashara zaidi. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, anaitwa Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.